Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya yote, leo ni tarehe nyingine ya tarehe 7 za mwezi wa 9 2024. Kwa mara nyingine tena ndani ya Al Huda TV Burundi tuko na mgeni wetu, tuko na wageni katika hii siku ya leo. Licha ya harakati ambazo tunazozifanya za kila wiki, usafi msikitini, lakini leo ambao mnaotutazama mko ndani na nje ya Burundi kupitia mitandao yetu, tunawashukuru sana na sana kwa kuendelea pia kutoa michango yenu, kwa kuendelea pia kutoa mawazo yenu ili tuweze kufanikisha kwa namna moja wala nyingine. Nimepitia katika mitandao ya kufuatilia namna harakati zetu zinavyoendelea katika akaunti yetu ya YouTube. Tunaenda vizuri alhamdulillah. Mungu akubarikieni nyote ambao mnaendelea kutupa nguvu. Mungu aendelee kukubarikieni nyote ambaye mnaendelea kutusapoti. Lakini ndani ya Al Huda TV Burundi tumejitahidi kuleta maendeleo na kuitazama mifumo na namna ya kuweza kuijenga hospitali ya Kiislamu. Mawazo yenu yalikuwa mengi makubwa na mazuri sana. Lakini leo hapa ninao wageni wahadhiri wa Kiislamu kutoka ndani ya Burundi lakini na nje ya Burundi. Tuko naye hapa kiongozi na mwanadawa mkubwa East Africa ni Al-Ustazi Kesede, yuko hapa pia na atasema nasi katika hii siku ya leo. Yuko hapa kaka yangu ni Bwana Alimasi Huseni, naye yuko hapa pia pamoja na Mwalimu Amuri na wengine wote ambao tutaendelea pia kufanya kazi ya dawa. Lakini kabla sijawapatia watoe angalau salamu na ratiba yetu ya dakika chache chache hizi, ziko faida mbili sana ambazo Al Huda tunaendelea kuzitekeleza. Alhamdulillah, nitafanya safari kutoka katika ardhi ya Burundi na kuelekea Tanzania. Wewe ambaye ni Mtanzania ambaye unaipatikana Tanzania yenyewe, Dar es Salaam pia, wewe ambaye ni Mtanzania ambaye unapatikana Zanzibar, wewe ni Mtanzania ambaye unaipatikana Tanga, wewe ni Mtanzania ambaye unapatikana katika pembe zote nne za Tanzania. Al Huda TV Burundi, kiongozi ya Hamza Mahane, nitakuwa niko hapo katika masiku za mbele. Nabakiza kama siku chache kutoka katika ardhi ya Burundi na kuja Tanzania kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni harakati ya kujifunza kuona namna wenzetu wanavyofanya kazi hizi za mitandao, kwenye mitandao nikimaanisha TV online. Nimepata mwaliko mkubwa sana kupitia katika kingamuzi cha Azam. Nitakuwa nimepita katika African TV ambao kipindi hicho nitafanya siku ya tatu, Mungu akiniwezesha nitakuwa nimeruka live. Nitakuwa nimepita kwenye kingamuzi cha Azam TV kupitia katika channel ya namba 10. Ndio nitakuwa nimepita hapo cha African TV kwenye kingamuzi, na kinapita ni usiku wa saa 3 kuelekea saa 4 ya usiku chini ya kipindi kinachoitwa Daktari Wako. Wako ndugu zangu ambao wamenipa mwaliko huyo. Nategemea kwamba baada ya kupita humo tutasema mengi kupitia Azam TV, na lengo langu mimi Al Huda TV ni kuikuza. Mungu anitimizie hilo katika hilo. Lakini jambo la pili, nakuja kutafuta vitabu vya dini, Nuran Qaida, vitabu vya sira ya Mtume, tumfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nakuja kutafuta mashafu ya tafsiri, nakuja kutafuta vitu vingi sana ambavyo vitakavyokuwa ni msaada mkubwa katika Uislamu wa vijijini. Unaweza pia ukaniwezesha katika safari hiyo, unaweza pia ukaniwezesha katika kukamilisha vitabu hivyo vya dini. Wewe unaipatikana Dar es Salaam na labda pengine una wandugu Dar es Salaam, unaweza ukanunua juzu zako kama ngapi kupitia namba yangu hiyo hapo ya WhatsApp, tukaongea ukajua ndafikia wapi, itakuwaje, niko na wanani. Lakini mapokezi pia yatakuwa chini ya wahadhiri wenzangu Saidi Juma Kinyogoli, nitakuwa niko naye, lakini tuko naye pamoja na Ali Shatri. Kwa hiyo tutakuwa tuko pamoja katika mazingira yote yao ya kidawa. Namuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anitimizie malengo yangu ya kwenda kuitangaza dini yangu ya Uislamu, lakini Mungu anitimizie malengo yangu ya kwenda kutafuta kile ambacho kitakachokuwa ni msaada wa ndugu zangu, haswa wale ambao wanaopatikana vijijini. Nisipotezi muda, niko naye Bwana Almasi Huseni dakika kama 5 atakuwa ametusabai. Baada ya dakika 5 Amuri atatumia naye dakika tu kama 3. Uwanja wa leo Kesede atautumia vizuri kwa dakika zake 30, atakuwa ameenda nazo vizuri. Baada ya hapo tutakuwa tumefunga na dua. Faida kubwa, wapo kina mama wako humu ndani wanapata mawaidha, lakini na wewe ambaye mnatutazama kupitia mitandao utakuwa umenufaika kupitia haya. Lakini hapo namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp ambayo unaweza ukatamani tukutane Dar es Salaam, tuyaseme, tuyajenge, tubadilishane fikra. Kwa nguvu za pamoja tunaweza tukautangaza Uislamu. Bwana
Historia ya Bwana Hamza kuanza Al-Huda, wallahi mimi naifahamu, na vita aliyopigana nilikuwa miongoni mwao katika hali ya kufanya nini, ya kusaidia ile vita. Lakini kila siku ukiwa na nia njema, Mwenyezi Mungu anakufungulia. Na kama Hamza angelikuwa na nia mbaya, mimi kuna basi nimepita na siwezi kuwataja, ni watu ambao katika jamii ya Kiislamu wana nguvu kwa upande wa kina mama. Wewe Hamza Mahane unamjua? Sasa sikumjua. Ni bwana mdogo wangu, namshinda miaka, kaniowea dada yangu alhamdulillah. Kesa ulikuwa unajua? Mke wa Hamza ni dada yangu. Hapana vile dada yangu, lakini sasa ajabu akumbuka mimi ni buffet wake.
Mashallah, mashallah. Mtoto wa baba Rayyan.
Unaelewa? Kwa hiyo nikamwambia namfahamu. Au kale katoto ni kana kibri sana siku hizi. Sijui ni hivi, sijui ni hivi. Tuko tunakafuatilia. Leo tazama, kila mtu hivi, awe shekhe awe imamu au muhadhiri, anawaza kufungua TV. Mnajua ni kwa nini? Wazeni, kila shekhe, kila imamu, kila muhadhiri, labda na mimi basi niko na hiyo fika, labda Amuri iko na hiyo. Sinakwambisheni ukweli. Kwa nini? Wanajua kwamba Hamza anapata mamilioni, lakini hawaoni kazi ambayo inayofanyika. Ndio mtu wa kwanza ambaye anatuka, tunapambana tuone tutapata masomo ya waingia dini. Bujumbura hakuna. Bujumbura jameni, viko wapi? Sasa kila mmoja na gisi. Sasa Mungu wakati alipofanya aksida, kuna watu alisema alhamdulillah, kile kagari hatapataka kangine. Lakini Mungu bwana yuko kwenye kheri akapata. Kumbe ukimtegemea Allah, ukafanya jambo kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anakufungulia kila jambo lote.
amemaliza kuzungumza Bwana Bofre. Bofre unapendwa jamani. Nategemea kwamba tuna ratiba zetu sasa zinaingia rasmi. Amemaliza kuzungumza Bwana Almasi Huseni. Tumeanza naye dawa, tuko vijana wadogo alhamdulillah, wamenitangulia wao kuanza hizi harakati, lakini tuko naye hapa ni mkongwe wa harakati. Mimi nimeanza kumtazama Kesede ningali kijana mdogo sana, mdogo sana ndo namuona Kesede alikuwa akiingia katika ardhi ya Burundi. Alhamdulillah amefanya kazi kubwa sana, alifungua njia kubwa sana. Nategemea kwamba kupitia mengi mimi nimejifunza, kupitia mengi nimeelekezwa, kupitia mawaidha yake. Alikuwa anapenda kuitwa ngangari wa Mwenyezi Mungu kipindi anaingia katika ardhi ya Burundi. Kipindi hicho jumuiya pale umma ulikuwa ukitapika jamii yetu ya Kiislamu, lakini bado anaendelea katika harakati za dawa katika ardhi ya Burundi, Tanzania, Kenya na sehemu zingine zote ambazo watu wanazidi kuendelea kumuona. Mungu amhifadhi na Mungu amtuhifadhie na ampe mwisho uliokuwa mwema. Kwa sababu raha ya hii kazi ya dawa tuifanye, lakini Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema ndio tunafaulu. Kwa sababu kama tukupata mwisho uliokuwa mwema pia inakuwa ni hasara, kwa sababu Mungu hatatazama eti ulifanyaga hichi. Mungu huwa anatazama mwisho wako umefanyeje. Ndio maana mimi nimeona kwamba leo ni siku rasmi pia ya kuwaleta ndugu zangu hawa, tuikae nao, tupate mawaidha, tupate nasaha. Nia yangu mimi ni kuendeleza kuifanya kazi ya Mungu, haswa kutazama kilio cha wanyonge.
ambao wanaopatikana vijijini. Najitahidi kadri na hali, ndio maana safari yangu hiyo ambayo nimeielezea ya Tanzania, lengo langu likubwa sio kupeleka biashara lengo langu likubwa ni kwenda kusoma, kutazama wenzetu wanafanyaje kazi ya dawa, kutazama wenzetu, kwa sababu tusidanganyani kwamba Tanzania imepiga hatua kwenye elimu kwenye asilimia kubwa sana. Ukitazama misabaka yao ni mikubwa tofauti na sisi. Ukitazama mashehe wengi ambao wanafanya kazi ya dawa maarufu pia wako pale kwao. Kwa mimi nitapita katika wao kujifunza wanafanyaje, nitapita wao kujifunza, lakini haswa ni kukusanya vitabu vya dini, kwa sababu mimi hakuna kitu kinachoniuma mimi Burundi pale ambapo naenda dukani kununua msahafu, ni kitu ambacho kinauma. Kuangalia tuna mashirika mengi sana ya Kiislamu, lakini unaenda dukani kununua msahafu mmoja huwa anaununua franga 5,000. Wallahi wa billahi wa tallahi, unakubali kutoa franga 5,000 unanunua zaidi ya misahafu 40, zaidi ya misahafu 10. Lakini angalia Waislamu ambao wako Tanzania wamenambia, njoo Hamza, sisi tutakuelekeza ni mifumo gani ili mradi upate vitabu. Nikamwambia mimi nina shida ya vitabu vya Nur Al-Qaida. Alhamdulillah, kabla sijaondoka, wako mama zangu, yuko kaka yangu ameniambia mimi niko tayari angalau nikulipia usafiri uende Tanzania ukatafute hivyo vitabu kadri na hali, ikiwa ni kununua kwa bei yake kule ni nafuu sana kuliko hapa. Wengine wameongeza mpaka tulete uniform. Wale ndugu zetu ambao madrasa ambao yako Gihanga, nadhani nimeeleza na mmeona pale Gihanga, wanahitaji kuvaa uniform. Wakanambia kule kuna vitambaa vizuri sana vya uniform. Kwa hiyo hawa pia ni Waislamu ambao wako Tanzania. Thamani ya mtu huwa unaiona unapotoka kwenu. Thamani yetu sisi katika hii harakati za dawa Burundi, sisi wanaweza katuona tuko watu wa kawaida sana, lakini watu ambao wako nje ya Burundi wanaona mchango ambao tunaufanya katika ardhi hii ya nyumbani. Lakini washukuru pia na wale ambao tuko nao Burundi, wakina Almasi, kaka zangu hawa ambao wanaendelea kutupa nguvu, mashehe kadhaa ambao wanaendelea kutupa nguvu, wanadini pia wanaendelea kutupa nguvu. Nia yangu ukihitaji tuungane katika hilo ili tukakamilishe vitabu. Pengine wewe unaweza ukanielekeza ni kitabu gani cha muhimu unahitaji mimi nikilete kwa ajili ya ndugu zetu. Lakini kubwa katika hilo, wanafunzi zetu wa madrasa mwezi wa tatu kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili liweke akilini kabisa, watakuwa wamekamilisha. Tutafanya sherehe tutakuwa tumefanya sherehe ya wanafunzi wetu ambao tayari watakuwa juzu la 15 na wengine watakuwa wako katika juzu la 20. Baada ya hapo watakuwa wameanza safari zao kutoka Burundi kwenda kusoma katika mataifa ya nje, ambao rasmi tutaelekeza wanapofikika katika kiwango ambacho tunachokitaka, wanakuwa wanaelekea kusoma Egypt pale. Alhamdulillah, wanafunzi wa Egypt tumejitahidi kuzungumza nao kutengeneza prosesisi nzuri ambazo zinaweza zikaturuhusu wanafunzi wetu kwenda pale wakasoma pale angalau kwa muda wa miaka 3. Bado tunajifikiria katika upande wa Saudia mikakati na mipango, kwa nini wanafunzi wa Burundi wasielekei pale Saudia? Tayari tumeshapata wawakilishi pale, tuko na katika mazungumzo nao, ili mradi wanafunzi zetu wa madrasa ya Al-Huda baada wakifikisha juzu 15 mpaka 20 wakatafute mataifa mengine ya kwenda kuendeleza elimu. Nia yangu ni hiyo, mimi ni kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu Burundi. Unaweza ukaniona niko kijana mdogo, pengine mwatoto zako, pengine mwa kaka zako hawana mawazo kama haya. Njoo tuungane, unifikishe katika kile ambacho nachokitamani kufanya katika jamii yetu ya Kiislamu Burundi. Ndugu zangu ambao wameniomba nifanye video wako wa Azam TV, tayari nitakuwa nimeanza safari na nitakuwa nimefika hapo. Tutazungumza na watangazaji wetu.
Namshukuru mdogo wangu, shekhe wangu ambaye kanikirimu kwa siku ya leo. Anayekukirimu ni ndugu yako na ni kipenzi chako. Wangapi katika jamii yetu tuliokuwa nayo hawataki kukirimiana? Wako wengi sana, lakini shekhe wangu leo amesema nikirimie. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo tunamwomba Allah amwekee uwepesi na yeye akirimiwe kula atakakokwenda. Watukufu kina mama, nashukuru vile vile kwa mimi kubahatika kupata kufika katika msikiti wetu huu, mkanipokea kama mnavyonipokea. Basi Sina la kuongea isipokuwa ninasema na nyinyi Mwenyezi Mungu awapokee katika kile mnachohitaji kwa Allah, awatekelezee haja zenu, awawekee uwepesi katika kile ambacho ni kizito kwenu. Sintokuwa na mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kuungia tu katika yale ambayo mdogo wetu anachotoka kuzungumza, kwa sababu malengo yake ni malengo makubwa sana. Kwa kweli shekhe wangu Hamza, Mungu amwekee kila la kheri na amwekee uwepesi ili aweze kukamilisha malengo. Malengo yake ni makubwa mno kiasi ambacho kuna watu wenye fahamu zaidi yake, wenye akili zaidi yake, tena wenye kumzidi umri maradufu, lakini fikra kama hii hawana. Basi Mungu amwekee uwepesi ili amkamilishie malengo. Na harakati kama hizi ndizo harakati ambazo zinatakiwa katika jamii, ili tuone kwamba jamii itajikuta ina umoja na watu wanapupia kuweza kufanya mambo ya kheri. Kuna wengine anaweza akataka afanye kheri lakini ajui ataanzia wapi. Lakini kitu kama hiki ni kizuri, kinampa mtu fikra ya kujua na mimi nikitaka kheri nianzie wapi. Hakuna lingine isipokuwa ni kumuunga tu mkono. Tatizo tu ni kwamba katika jamii ambazo watu wanaishi kwazo, husuda ni nyingi, fitina ni nyingi, na mwenye kila lizuri, kama alivyosema Mtume, mwenye kila lizuri, mwenye kila la kheri hakosi ndani yake mtihani. Lazima husda ziwepo, lazima, lazima. Lakini kikubwa inataka kuwa na subira, kama alivyosema Allah, inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mungu yuko pamoja na wale wenye kuwa na subira. Allah anaposema yuko pamoja, bimaana katika harakati zote za kheri unazokuwa nazo zinakupelekea kupata mitihani za hapa na pale, kupata fitina za hapa na pale, husuda za hapa na pale. Usibabaike, Allah yuko pamoja na wewe. Allah anapokuwa pamoja na wewe, bimaana hakuna kitu kinaweza kikakuharibikiwa, pamoja na kuwa kwako kuna shari. Mwenyezi Mungu anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, kuna kile ambacho unaweza ukakichukia sana ukakiona ni kibaya, mtihani mkubwa, mpaka unaona afadhali uache cha kheri unachokusudia kufanya, unakiona kabisa kwamba ni kibaya, kumbe ni cha kheri kwako. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu anaweza taka kuandalie mambo mazuri ya baadaye, lakini anakupitishia kwenye mitihani. Na mojawapo ya mitihani ambayo huwa inatokea katika jamii ni husuda, fitina, baada ya mtu kuandaa mambo ya kheri. Kwa kweli Allah mzidishie shekhe wetu Hamza, azidi kuwa na nguvu na kuendelea, na tupate mengi tena makubwa zaidi ya haya anayofikia. Ila tu nitakumbusha Waislamu, hasa hasa kina mama mnaomuunga mkono, na nyinyi vile vile msichoki kumuunga mkono. Mtume anasema kalbunyani yashuddu ba'dahum ba'dha, anafananisha Mtume Muhammadi na muungano, maelewano, masikilizano, mapenzi baina ya Waislamu kwa Waislamu, anaufananisha kama jengo linaloshikamana lao kwa lao. Mnaona jengo vile linavyokuwa linashikamana, ndio Mtume anafananisha ushirikiano wa Waislamu kwa Waislamu. Watu wakawa wanamuelewa Mtume Muhammad, maswahaba wakawa wanamuelewa Mtume Muhammad kwamba nyumba, asili ya nyumba ni stara kwa kila mwenye kuishi ndani yake. Ukitaka kuvaa nguo hutovalia nje, itakubidi uvalie ndani, kwa maana hiyo inakustiri katika uvaaji. Ukitaka kula mara nyingi hulii nje, utalia ndani, ikiwa na maana kwamba nyumba hiyo inakustiri katika kula. Ukitaka kulala huwezi ukalala nje, utalazimika ulale ndani, Kwa maana hiyo nyumba ni stara kwako katika kulala. Mvua ikinyesha utakimbilia ndani, jua ikiwa kali utakimbilia ndani. Yaani kuna mambo mengi ya kimaisha huwa tunazifanya kama zote ndani ya nyumba, ikiwa na maana kwamba nyumba ni stara kwa kila mwenye kuishi ndani yake. Na ndio Mtume akafananisha ushirikiano wa Uislamu kwa Uislamu ni kama nyumba inayoshikamana lao kwa lao, ikiwa na maana nyumba ni stara na ule mshikamano itakuwa ni stara kwenu. Allah atawastiri katika kile na kile kwa kuwa mnashirikiana pamoja. Vibaya sana. Na ndivyo ilivyo katika jamii, ndivyo ilivyo katika watu ambao wana kheri ndani yao. Fitina huwa zinakuwa tena, jambo hili linatapakaa katika vikundi mbalimbali. Hata kwa mashekhe ni hivyo hivyo, hata kwa adhiri ni hivyo hivyo, hata kwa maamuma ni hivyo hivyo, hata kwa mapasta kanisani ni hivyo hivyo. Watu wanasengenyana, watu wanaharibiana mipango. Na ndio maana ndugu yangu Muislamu, usije ukamchukia mtu. Maana nakwambia anayetaka kukufanzia ubaya hatoki mbali, anayekufanzia fitina hatoki mbali, anayekukuhusudia hatoki mbali, ni wa karibu yako. Inawezekana ni yule yule mnayekula pamoja, inawezekana ni yule yule, yule yule mnayefanya harakati moja, na ndiyo huyo huyo ambaye anaweza kukufanzia machafu na mabaya akakuharibia. Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu khairu minha wa hum min fazai yawma idhin aminun. Atakayefanya jambo la uwema, akaungia mkono taasisi, akatoa sadaka yake kwa malengo mazuri, akafanyia wengine mambo ya uwema, Mungu atamzidishia kila la kheri na siku ya kiyama ataingia peponi. Tendeni uwema Uislamu, jiunganeni katika jambo la kheri, wallahi mtakutana Mwenyezi Mungu anawasamehe na anawaletea kilichoandaliwa kibaya kwako, Mungu atakigeuza kikawa cha kheri kwako, ikawa sababu ya kunusurika kwa jamaa na kuchanga na sadaka zake alizozitoa yake. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu, tuungie mkono kwa kheri, fitina hazikosi, husuda hazikosi insha Allah. Mambo mazuri yakiwepo lazima fitina iwepo insha Allah. Shukran jazil kwa kuweza kunisikiliza na kupoteza muda wenu.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.